Laiti ningekuwa sijabeba mimba, ningekuwa mbali. Lakini
Ni msichana mwenye umri wa miaka 19, lakini tayari ni mama wa mtoto mmoja aliyempata akiwa kidato cha pili katika mazingira ambayo asingependa kuyakumbuka. Margaret ni miongoni mwa wanafunzi 1,500,000 walioandikishwa darasa la kwanza mwaka 2011, lakini wenzake waliofanikiwa kufika kidato cha nne na kufanya mtihani mwaka 2021 ni wanafunzi 483,820 tu. Hii ni sawa na kusema watoto zaidi ya milioni 1 akiwemo Margaret waliishia njiani kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mimba.
Wasichana tunapitia changamoto nyingi kama pale unapokuwa umebebeshwa mimba. In short tunakuwa na wazazi afu ndio wao walikuwa wanakutegemea usome. Kwa kweli hapo inaumiza sana. Ukishangaa da, rafiki yangu ameenda shule, mimi sijaenda. Laiti na mimi ningekuwa naenda shule, ningekuwa kama fulani. Umeona, tunaumia. Na kuna wasichana wengine hawajapitia majaribu kama hayo, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu asije wakayapitia kama sisi.
Baada ya serikali kutoa fursa kwa wanafunzi waliokatisha masomo kurejea shuleni, Margaret amechagua mfumo usio rasmi kupitia mpango wa Elimu Haina Mwisho ulio chini ya Vyuo vya Maendeleo ya Wananchi.
Wazazi wangu walifurahi na waliniambia nikaze buti na nisome kwa bidii, na nawahamasisha wasichana wenzangu ambao wanahangaika huko mitaani waweze kuja na tutaweza kuwaambia zaidi, kwa sababu ni bure, mama ametusaidia. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na ule moyo wa kumsukuma mwenzangu ili asiweze kupitia maisha magumu, aweze kuja hapa ajiendeleze, hata kile kidogo chochote atachokipata kinaweza kikamsaidia.
Hapa ni Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisarawe mkoani Pwani anakosoma Margaret kupitia mpango wa Elimu Haina Mwisho.
Mimi nimechagua fani ya ufundi cherehani na ndo nilioipenda kwa sababu napenda kudesign kama hivyo Mama Samia, naye pia tunaweza tukaja kumdesignia.
Ni mfumo unaonyumbulika na kumpa fursa mwanafunzi kusoma kwa miaka 2 masomo ya sekondari kwa asilimia 50 na asilimia 30 mwanafunzi atajifunza fani mojawapo ya ufundi, huku asilimia 10 akipata elimu ya ujasiriamali na asilimia 10 stadi za maisha.
Ya, somo la stadi za maisha ni somo ambalo linawajengea vijana au jamii kwa ujumla hali ya kujiamini, hali ya kujitambua, hali ya kujielewa ili waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kila siku. Ni somo mtambuka na linalenga makundi yote ya kijamii.
Mradi huu wa Elimu Haina Mwisho unaowapokea wasichana ambao hawajamaliza kidato cha nne unaratibiwa kwa ushirikiano na shirika la Karibu Tanzania, huku serikali ikigharimia huduma zote.
Hana ada anayolipa, chakula atapata, mahala pa kulala, lakini yeye anachohitajika ni kufika kwenye Chuo cha Maendeleo ya Wananchi katika vile 54. Na kama ana mtoto, kama yuko maeneo jirani na chuo, vyuo vyote hivyo 54 kimsingi vinatakiwa kuwa na chekechea. Kwa sasa hivi KTO tumeratibu vyuo 34 vina chekechea, daycare center. Daycare center inamaanisha kwamba yule aliye pale Malya, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi yuko jirani na Malya, anaweza kumwacha mtoto wake chuoni akaondoka naye saa 8 au saa 9 kurudi naye nyumbani, kwa sababu watoto hawakai chuoni kwenye bweni. Lakini yule ambaye amemwacha mtoto wake kwa bibi atalala chuoni, ataamka chuoni, atasoma masomo hayo, atamaliza ndani ya miaka 2.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutufungulia fursa kama hii, na tunampenda na hatutomwangusha.
Ni kwa kiasi gani mfumo huu utapunguza idadi ya wanafunzi wanaokosa elimu na ujuzi? Faraja Sendegeya, Azam News.